Katibu mpya wa chama cha UDA Cleophas Malala sasa anataka vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kuvunjiliwa mbali na kuwa chama kimoja.
Kulingana na Malala, vyama vilivyoundwa muungano wa Kenya Kwanza vinafaa kujiunga na chama cha UDA ambacho kilimthamini Rais William Ruto.
Wakiongea huko Kisumu katika shughuli ya kuwasajili wanachama wapya wa chama cha UDA, viongozi walivitaka vyama vyote kwenye muungano wa Kenya Kwanza kuungana na chama cha UDA ili kurahisisha uratibu.
Wale mandugu zetu ambao tuko Kenya Kwanza, tukuwe tayari kuvunja hivyo vyama, tuingie ndani ya UDA, tuunde chama kubwa katika Kenya hii na Afrika mzima, twende mbele. Tuunde chama kama ANC, African National Congress, tuunde chama kama ile ya China, tuunde chama kama ya CCM kule Tanzania. Time is up. We can only have one party leader at a time.
Kadhalika waliokosoa upinzani kwa vitisho vya maandamano kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Jameni, msiwe na wasiwasi, maisha inaenda kushuka chini. Msiambiwe ati mwende maandamano. Nyinyi watu wa Nyanza mmekuwa nje ya serikali tangu tupate uhuru wa hii Kenya. Kila wakati mko nje ya serikali.
Haya yanajiri huku viongozi wa upinzani wakitoa changamoto kwa serikali kutimiza ahadi za kupunguza gharama ya maisha na kutatua changamoto zinazokabili mtaala wa elimu CBC.
They promised us that they are going to reduce the prices of food after 100 days. 100 days are over. Is the food prices down? Instead, it's going up. They are telling us people will not pay fees. Right now, if you take your child to school, the other panya routes.
It will be a contradiction kwa wewe headmaster kumfukuza mtoto wakati tumeambiwa na serikali kwa watoto waende shule 100%. Kwa hivyo tunawaomba ma headmaster, na juzi tuliwaambia kwamba msifukuze watoto mpaka tutakapoona kwamba CDF imekwisha. So, kwa sababu wengi wanafukuzwa mashule sasa kwa mambo ya lunch na mambo ya pesa nyingine ndogo ndogo ambazo sio za msingi zaidi kuliko mtoto kukosa masomo.
Kwingineko, kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi sasa anataka serikali kusita kuwaongezea Wakenya mzigo kwa kuongeza nyadhifa mbalimbali badala ya kuzingatia maendeleo.
It is shameful that somebody can wake up and imagine that is creating a position of so-called what? It's called at the office of the spouse of Prime Cabinet Secretary. Useless. It is a total waste of public money. And if they go ahead, if they don't stop that practice, which is illegal and unconstitutional, I will be raising the issue in Parliament.
Katika kaunti ya Kiambu, viongozi wamemtaka kiongozi wa kaunti hiyo kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni, wakitishia kwamba akikosa kufanya hima watawasilisha bungeni mswada wa kumng'atua mamlakani.
Kuwa akicheza mchezo ya PR, public relations, hapa kusema mnajua ninafanya hivi, ninafanya hivi, anafanya nini na hatuja faulu. I am now talking to Wamatangi, governor wangu, you are my friend, lakini ukifanya kazi ambayo hatukusikizana, lazima nikwambie ukweli. A true friend is a friend who tells you the truth. This is the truth, Wamatangi. You have failed.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.